Miaka 10 iliyopita tulikuwa tunazungumzia watu 130,000 wanapata maambukizo mapya ya virusi vya ukimwi kila mwaka. Miaka 10 iliyopita watu, yani mtu alikuwa hana virusi vya ukimwi kwa mwaka huo husika, wamepata virusi vya ukimwi maambukizo mapya watu 130,000. Lakini sasa hivi kuna punguzo pia kwenye maambukizo mapya. Sasa hivi kwa takwimu za 2019, maana watu tunafanya estimation, tunafanya makadirio. Kutokana na makadirio ya mwaka 2019 inaonekana kwa mwaka tulikuwa tunapata watu 77,000 wakiwa wanaambukiza virusi vya ukimwi. Sasa hapa naomba niweke vizuri. Najua kuna wengine wanajua wameshakoti 72,000. 72,000 ni kutokana na survey, kutokana na utafiti ambao tulifanya 2016-17, tukakisia watu takriban 72,000 wanaambukizwa kila mwaka. Sasa kila tunapoendelea mwaka hadi mwaka huwa tunaendelea kufanya makadirio. Na hapa nikisema 77 namaanisha wote, watu wazima na watoto. Ukizungumzia watu wazima peke yao, yani tukisema watu wazima kwenye takwimu hizi tunamaanisha watu wenye umri miaka 15 na kuendelea ni 68,400. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba imepungua kwenye ile 72 tulikuwa tunazungumzia mwaka 2016-17. Sasa hivi makadirio ya mwaka 2019 yanaonyesha watu 68,400 watu wazima wenye umri wa miaka 15 na kuendelea. Watoto ni 8,600 kwa mwaka wanakuwa wameambukizwa maambukizi mapya, na watoto namaanisha chini ya miaka 15, umri wa miaka chini ya miaka 15. Kwa hiyo 8,600 ukijumlisha na hiyo 68,400 unapata watu kama 77 kwa ujumla, umri wote. Hapa nikisema 77 maanisha umri wote. Na hapa niweke vizuri, maana yake mara nyingine watu huwa zinawachanganya hizi takwimu. Takwimu hizi usahihi kabisa, ujue source zimetoka wapi. Hizi ni kutokana na makadirio. Zile ambazo tulikuwa tunazungumzia watu 72,000 kwa mwaka ni kutokana na survey ambayo tulifanya 2016-17, ambayo tutakuja kurudia tena survey kama hiyo hivi karibuni, ambayo naamini itatupa picha ya hali ikoje. Lakini kwa sababu haya mambo sio kwamba inakuwa static, mmetulia tu. Mambo yanaendelea, maisha yanaendelea, na watu wanaambukizwa, na watu wanapona, wengine amini wanatumia dawa, wanazuiwa vifo. Sasa huwa lazima ujiwekee makadirio kila mwaka na kila mwaka, na hivi karibuni tena tutatoa makadirio mengine. Huwa tunashirikiana na wenzetu wa UNAIDS kufanya makadirio kila mwaka Tanzania hali ikoje. Kwa hiyo haya makadirio ni ya 2019, 77,000, lakini watu wazima umri wa miaka 15 na zaidi ni 68,400, watoto 8,600.